Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kulifata tamasha la Simba Day, na hapa ni Mabibo ambapo mashabiki, viongozi na wanachama wamekusanyika kwa ajili ya kutoa kwa jamii kuelekea tamasha lile la Simba Day ambalo litafanyika tarehe 10. Nazungumza na makamu mwenyekiti wa matawi ya Mwanza. Mwenyekiti, kwema?
Kwema kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Kayugwa. Ni kiongozi wa Simba, makamu mwenyekiti mkoa wa Mwanza. Tunashukuru sana tumeweza kuwasili hapa jijini Dar es Salaam tukiwa tumeambatana, tukiwa viongozi wa mkoa, baadhi ya viongozi wa matawi ya yote ya mkoa wa Mwanza, vile vile tukiwa na wanachama waandamizi na mashabiki wa Simba mkoa wa Mwanza katika kuja kusherehesha sherehe hii ya Simba Day.
Sawa, mmefika lini na mmekuja na mabasi mangapi kwa maana ya idadi ya watu, viongozi, wanachama na mashabiki?
Mpaka sasa hivi tumekuja ni mabasi mawili, lakini bado tena kuna mabasi mawili yako njiani na hivi sasa hivi yako safarini wakitokea Mwanza kuja Dar es Salaam. Na yote kwa pamoja tumekuja kujumuika na wanasimba wenzetu kutoka mikoa mbalimbali ambao kama kawaida yetu kila mwaka tuna azma ya kusherehekea siku yetu maalum, siku ya Simba Day, ambayo wote tunakuwepo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya sherehe hizo.
Nimeona pia mwenyekiti ulikuwa unatoa hapo zawadi kwa watoto kabla ya tukio lenyewe la watoto yatima.
Hii ni miongoni mwa utamaduni wetu sisi watu wa Simba. Mara nyingi tunapokuwa katika siku yetu kama hii, basi tunakuwa tuko karibu sana na jamii katika kuhakikisha tunashiriki katika mambo mbalimbali, kutoa misaada kwa watu mbalimbali wenye uhitaji. Vile vile tunakuwa tunajaribu kuwajumuisha watu wote katika kusherehekea sikukuu yetu hii.
Mnatarajia pengine kuwa na idadi ngapi ya mashabiki kutoka Mwanza kuja Dar?
Yaani mpaka sasa hivi ambao tumeshafika tayari nafikiri tuko kwenye watu kama 54. Lakini bado kuna kosta moja na tata moja, nafikiri tunaweza kwenda mpaka kwenye watu 160, 150 na kitu, wote kutoka mkoani Mwanza kuja Dar es Salaam kwenye sherehe hizi. Kwa sababu kama unavyofahamu Mwanza ina wilaya nyingi, wako wana Simba wanatokea Magu, wako wana Simba wanatokea wilaya ya Kwimba, wako wana Simba ambao wanatokea Sengerema, wilaya ya Buchosa, ambao baadhi yao tumeshakuja nao wako hapa. Kwa hiyo tunatarajia kupata wageni zaidi kutoka katika mkoa wetu wa Mwanza.
Unatarajia pengine tamasha la namna gani msimu huu?
Ili tamasha kama kawaida nafikiri kila mwaka linavyokuwa linafana kuliko mwaka uliopita. Kwa hiyo mwaka huu naamini kwa kushirikiana viongozi wetu wa makao makuu na wanasimba wote kwa ujumla tulivyohamasika, nafikiri safari hii itakuwa ni tamasha kubwa zaidi ya miaka yote ambayo tumeweza kuandaa tamasha kama hili la Simba Day.
Sawa, Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikijaza sana uwanja hasa kwenye masuala kama haya matamasha ya Simba Day. Nini siri ya hiki ambacho mnakifanya?
Kikubwa Simba ni timu ya mpira na kila mwana Simba ni mtu wa mpira na mpira ndio unatukusanya uwanjani. Kwa hiyo kila mwana Simba anaposikia Simba iko uwanjani anahamasika moja kwa moja kuja kujaa uwanjani, kwa sababu ndio utamaduni wetu. Sisi kujaza uwanja ndio utamaduni wetu, na mpaka hivi sasa Afrika nzima natutambua na kuwa washabiki bora barani Afrika.
Matarajio yako ni nini msimu huu baada ya msimu uliopita kupoteza ubingwa kwenye mechi ya mwisho dhidi ya watani wako Yanga?
Sisi kupoteza ubingwa hatukupoteza kwa bahati mbaya au kwa sababu ya kushindwa. Tunajua Yanga wanapata ubingwa kwa njia za pembeni, sio njia za mpira. Yanga akiweka mpira chini kwa Simba wao wanajua. Na wanajua na wanasema kwamba sisi Simba tukisimama na Yanga kwenye mpira, hata Simba tuweke watoto darasa la 7 watupu, Yanga huwa hawezi kutoboa, lazima afungwe. Ukiona hivyo lazima afanye hila nyingi kutafuta ubingwa na kutafuta ushindi. Atakwambia mara hatuchezi, mara sijui tuitwe na nani, mara sijui hivi na hivi, mizunguko inakuwa mingi, mara akadhamini timu. Hizo ndio njia za kona kona anazozitumia. Lakini akirudi kwenye mpira kama mpira, Yanga mimi naamini kabisa, na baadhi ya viongozi wao Mungu arehemu, walishatangulia mbele yake, walisema Yanga hana uwezo kumfunga Simba. Walishatamka wale wazee na wako kaburini hivi sasa.
Lakini si mmefungwa mara 4 mfululizo?
Wanatufunga kwa hila, hawatufungi kwa mpira. Hawana timu ya kutufunga, na timu ya mwaka huu ni timu bora zaidi. Hawana uwezo kutufunga, hawana timu kwanza kutufunga, hilo linajulikana.
Usajili uliofanywa msimu huu, baadhi ya wachezaji bora kutoka Afrika, matarajio yenu nini kama Mashabiki, mnaiona Simba ya namna gani?
Yaani huu usajili uliopo hivi sasa japokuwa bado hujatambulishwa rasmi, lakini kwa sisi ambao tunafuatilia fuatilia wachezaji maeneo mbalimbali ambao tayari wameshaitwa na kujiunga na kikosi cha Simba, mimi nategemea sasa hivi kazi kubwa itakuwa kwa kocha, sio kufundisha mpira, ila kuamua leo acheze nani, nani akae benchi, kwa sababu hichi kikosi ni hatari. Yaani usiombe mtu akafanywa sabu, ni bora wacheza hao waliopo wamalize. Ikifanywa sabu mnaweza mkakimbiana uwanjani.
Mmemleta Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns, mnaonyesha jeuri ya kwamba Simba ni dude likubwa huko Afrika.
Nafikiri umeshahitaja Mamelodi Sundowns. Ni moja katika vilabu vikubwa kabisa barani Afrika, vile viwili. Kwa hiyo kutoa mchezaji Mamelodi kuja Simba, hujua kabisa Simba inafanya nini msimu huu. Na mwaka huu tumedhamiria kweli kweli, sio tena kwenye kombe la shirikisho. Sasa hivi tunakwenda fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu tunakwenda fainali, na wakilegea kidogo tunabeba ndoo.
Msimu uliopita mkuchukua, lakini kombe la shirikisho.
Ndio kama yaliyotokea na uliyaona ndugu mwandishi. Kwa Mkapa hatoki mtu, hilo linajulikana, Afrika nzima wanajua, sio? Wakaamua kufanya hila, basi ngoma ihamishwe Zanzibar, watu watafute pa kuponea. Lakini taifa tofauti na hapo, leo nchi nzima wakawa wamezimika wale.
Na uliliona hiyo. Shukrani sana bwana.
Asante sana, asante.